Wakati na ambapo tulikuwa tunataka tusikie the side story of Dem wa Facebook, wakati na ambapo tulikuwa tunangoja Dem wa Facebook ajitokeze tuambie what's going on kati ya Liz Kawela na Oga Obinna, wakati na ambapo tulikuwa tunangoja Dem wa Facebook akuja zungumzia hii story because tulikuwa tunaona Dem Oga Obinna akizungumzia, Liz Kawela akizungumza, Oga Obinna akizungumza, Liz Kawela akizungumza, bila kusikia anything from the mouth of Dem wa Facebook. Dem wa Facebook finally ameweza kujitokeza na kuzungumzia hii story, ladies and gentlemen. Inauma sana, eh? Naam. Hello ladies and gentlemen and welcome back to Jimaba TV. My name is Majoka Music. Naam, welcome. Ladies and gentlemen, kuna hii story ya Liz Kawela na Oga Obinna ya breakup. Ni story na ambayo tulikuwa tunangoja kwa hamu na gamu kuona ni lini Dem wa Facebook atakuja kuzungumzia hii story. Ni story na ambayo kila mtu alikuwa anangoja kwa hamu na gamu. Naam, ladies and gentlemen, wakati na ambapo Liz Kawela na Oga Obinna waliweza ku break up, tuliweza kuona Oga Obinna akijitokeza pale na kwa outline akisema kuwa Liz Kawela alikuwa ni mtu mbaya, alikuwa ni mtu na ambaye hakuwa anataka yeye asaidie Dem wa Facebook. Liz Kawela alikuwa ni mtu na ambaye alikuwa anafinyilia prosperity ya Dem wa Facebook. Mambo mengi aliweza kuzungumziwa pale, tukaweza kuona Oga Obinna akizungumzia akisema kuwa Liz Kawela aliweza kusema kuwa wakina Munez, wakina Omosh wote ni watu wabaya, lakini pale tuweza kuona Oga Obinna akisisitiza ama akizungumzia sana kiundani na kwa hasira akisema kuwa Liz Kawela ni chanzo kubwa ya weekly show kuisha, na Liz Kawela ndio mtu na ambaye alikuwa hakuwa anatakia Dem wa Facebook. Liz Kawela wakati na ambapo Oga Obinna aliweza kujifungua na kuongea hii mambo yote, tuliweza kuona Liz Kawela akiingia pale live katika Instagram yake na kuanza kuzungumza na kuanza kusema kuwa yeye na Dem wa Facebook ni wako tu na ambayo wako na upendo wa hali ya juu. Liz Kawela akijitokeza na akisema kuwa venye anapenda Dem wa Facebook. Liz Kawela aliweza kujitokeza na akapinga vikali Instagram na akasema kuwa yeye na Dem wa Facebook wako na upendo wa hali ya juu, yeye anapenda Dem wa Facebook, yeye ni mtu na ambaye amekuwa akisupport Dem wa Facebook na anapenda design ambayo Dem wa Facebook anafanya nini, anajituma. So ladies and gentlemen, tuliweza kusikiza hizi sides mbili za story na tukaconclude tukasema kuwa Liz Kawela ni mtu na ambaye alikuwa mbaya kwa Dem wa Facebook, kwa sababu Oga Obinna aliweza kutupea full evidences concerning case na ambaye amekuwa na Liz Kawela, akatupea all information, akatupea hadi recordings, akatupea vitu zote, na tukaamini kuwa Oga Obinna na Liz Kawela walikuwa into a serious clash because of Dem wa Facebook. So, ladies and gentlemen, wakati na ambapo Liz Kawela aliweza kujitokeza na kutaka kumeet na Dem wa Facebook, watu walikashifu Dem wa Facebook wakasema kuwa Dem wa Facebook asijaribu kumeet na nani? Na Liz Kawela. Lakini ladies and gentlemen, kuna side ya story ambayo tuko tumesikia ambayo ni side ya story ya Dem wa Facebook. Leo hii Dem wa Facebook ameweza kujitokeza na kuexpose kuwa na kusema ukweli kuwa wakati na ambapo Liz Kawela mwenyewe aliweza kuona yeye akinunuliwa gari, of course Liz Kawela hakuwahi kuwa na furaha. Nataka tuende pamoja. Ladies and gentlemen, Dem wa Facebook ameweza kujitokeza na kusema kuwa wakati na ambapo Liz Kawela aliweza kumwona yeye amenunuliwa gari na Oga Obinna, Liz Kawela hakuwa na furaha hata kidogo hivi. Kwa sababu gani? Kuna kitu ambacho tunasemanga that women are their own enemies, na hili apply hapa. Wakati na ambapo Dem wa Facebook alinunuliwa gari, Liz Kawela alifikiria Oga Obinna is in a relationship with Dem wa Facebook, bila kujua kuwa Dem wa Facebook ni workmate wa nani? Wa Oga Obinna. Oh my God. Huyu mwanamke akaanza kuchukia Dem wa Facebook for nothing, akaanza kutroll Dem wa Facebook for nothing, na ndio ika cause weekly show ikiisha. Si maneno yangu bali ni maneno na ambayo Dem wa Facebook mwenyewe ameweza kuzungumza wakati na ambapo aliweza kuhojiwa na Anchor Exclusive. Huyu mwanamke alikosi kila kitu ikiisha, kwa sababu huyu mwanamke hakuwa amefurahia wakati na ambapo Huyu demu wa Facebook alifanya nini? Alibaiwa gari na Oga Obinna. Na demu wa Facebook anasema kuwa hii mambo yote amekuwa akinyamazia chini, hajakuwa akizungumza hii mambo because ana respect nani? Oga Obinna. Imagine, ladies and gentlemen, hii mambo yote ilifanyika, mtu na ambaye alikuwa anajua hii mambo yote ikifanyika ni demu wa Facebook. Tukaweza kuona tu kilisho imeisha. Tukaweza kuona tu demu wa Facebook relationship yake na Oga Obinna siku hiyo haikuwa tena kiundani sana. Tukaweza kuona tena wakiwa pamoja, wakienda shows, wakifanya nini, hatukuwaona until wakati na ambapo hawa watu waliweza kumeet wapi? Pale Wakabugi, wakati na ambapo waliweza kureunite, wakati na ambapo Liz Kawela alikuwa amesha left nani? Oga Obinna. Hey. Yaani demu wa Facebook all this time amekuwa akinyamazia hii story, na wakati na ambapo alikuwa aliulizwa na Ankarei mbona amekuwa akificha hii story, the only thing demu wa Facebook aliweza kuexpose na kusema kuwa amekuwa akificha hii story because of respect. And this is the reason why huyu madam anazidi kwenda mbele, na hii ndio reason ambayo huyu madam hatawahi rudi chini. Respect. Anasema Oga Obinna ni mdosi wake, na kwa hivyo yeye hangeweza kuanza kuexpose mambo ya Oga Obinna because ana respect yeye. Na as we speak right now, we can now realize and know that the relationship between Demu wa Facebook and Liz Kawela si mzuri, kwa sababu Demu wa Facebook mwenyewe ameweza kujifunika na kusema kuwa hakuna mwanamke yeyote, hata yeye mwenyewe hangeweza kufurahi angeona bwana yake ananunulia mwanamke mwingine gari in the name of workmate mwake. So relationship ya Demu wa Facebook na Liz Kawela, sisi wote tukubali it's not a good relationship. Ladies and gentlemen, reason why Demu wa Facebook never judge this story between Oga Obinna and Demu wa Facebook, it's only one reason. Demu wa Facebook aliweza kusema kuwa angejitokeza na judge negatively concerning Liz Kawela and Oga Obinna, aseme maybe Liz Kawela ni mzuri ama Oga Obinna ni mzuri ama warudiane ama wasirudiane. Watu na ambayo wamelala kitanda moja, mambo yao ni mangumu. Demu wa Facebook angejudge, tungeweza sema maybe Demu wa Facebook amesema hivi, Demu wa Facebook amesema hivi, ikuja ihappen hao watu wamerudiana. Mambo ikuja kwa Demu wa Facebook atuseme, oh, Demu wa Facebook alisema hivi, watu wamerudiana. Ama angejudge positively concerning hii relationship, ikuje mu affect negatively. Ni mambo na ambayo Demu wa Facebook ameweza kujizungumzia akiwa very makini jana, na ni mambo na ambayo Demu wa Facebook ameweza kuzungumzia na akili na respect na utaratibu wa hali ya juu. So, ladies and gentlemen, we can now realize that never run or rush to judge things. Because Demu wa Facebook mwenyewe ameweza kujifungua na kusema kuwa yeye kusema ukweli Liz Kawela alikuwa amefurahi. Na kuna hii rumors na ambao watu waliweza kujitokeza na kuuliza Demu wa Facebook, kaa iko wapi? Gari iko wapi? Kwa sababu watu wengi waliweza kusema kuwa hiyo gari ya Demu wa Facebook alipeleka na akapark pale nyumbani, hata na akapelekea babake akae nayo huko nyumbani, wakati na ambapo tuliweza kuona Demu wa Facebook amenunua ile gari nyingine mpya, wakati na ambapo tuliweza kuona Demu wa Facebook ameweza kumanejiwa na Omar, tuliweza kuona Demu wa Facebook akinunua gari nyingine mpya. Jambo na ambalo Demu wa Facebook ameweza kujitokeza na kusema kuwa hiyo gari bado ako nayo. Because watu wengi waliweza kuja kule online wakaanza kutroll watu wakasema kuwa Demu wa Facebook hii gari amepeleka nyumbani, ametupia mzee huko, hataki mambo na hii gari, mara oh, Demu wa Facebook sijui amedharau hii gari. Ai! Manze, Demu wa Facebook ya appreciate, Demu wa Facebook ali open akasema kuwa gari iko na gari pata natumia. But baadhi ya watu walikuwa nasema kuwa ati Oga Obinna amemnyang'anya hii gari. Na Demu wa Facebook anaweza kuwa open up na kusema kuwa kama Oga Obinna anaweza peana V8, atamnyang'anya aje hii kanisa bwana? So ladies and gentlemen, as we speak right now, we want to make a clear notification that Demu wa Facebook is still having the gari. Demu wa Facebook relationship yake na Oga Obinna iko sawa. Demu wa Facebook relationship yake na Liz Kawela ndio haiko sawa.
Mwelewe na ni hivyo. Demu wa Facebook sasa hivi relationship yake na Liz Kawela haiko sawa, lakini mambo na ambayo tuliweza kusikiza kwa side ya Liz Kawela akitaka kutufunika macho ati relationship yake na demu wa Facebook ilikuwa sawa, ilikuwa ni uongo, kwa sababu according to the way demu wa Facebook alikuwa anaongea, we can truly understand what is on the ground. So ladies and gentlemen, I'm a co-host Majoka Music. Make sure you subscribe this channel. For almost 2 weeks sijakuwa around, nimekuwa very sick, nimekuwa mgonjwa sana, but we thank God tumepona and we are going back. So we are going to get all episodes, content itakuwa mingi mingi na kila kitu itakuwa sawa. So make sure you subscribe to the next video. Bye bye.